Habari mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye chaneli yetu ya Language Crush Kiswahili. Kama ni mara ya kwanza, basi nakukaribisha sana. Sogea tujifundishe lugha ya Kiswahili. Mimi ni Akoth kutoka Kenya, na katika kipindi chetu cha leo tutakuwa tunazungumzia ukanushaji, hali ya ukanushaji. Ukanushaji ni hali ya kukataa matukio tofauti tofauti katika lugha ya Kiswahili. Na katika kipindi chetu cha leo tutaanza na ukanushaji katika nafsi mbalimbali ambazo tunazo katika lugha ya Kiswahili. Anza na nafsi ya kwanza ambayo ni mimi. Nafsi ya kwanza inawakilishwa na silabi ni. Katika hali ya ukubalifu huwa tunasema ninakula, ninalala, ninaenda, ninacheka. Katika hali ya ukanushaji hii silabi ni huwa inabadilishwa. Tunaandika silabi si badala ya silabi ni. Na pia kitenzi chenyewe huwa kinabadilishwa. Tunahifadhi mzizi wa kitenzi ambacho tunazungumzia, ila tunaambatanisha silabi i mwishoni wa kitenzi hiki badala ya a ambayo huwa ni kawaida. Wacha tuangalie mifano ili tuweze kupata taswira kuhusu kinachofanyika. Tukitaka kukanusha sentensi ninaimba, basi tutaanza kwa kuondoa silabi ni ambayo ni kiwakilishi cha nafsi ya kwanza na kuandika silabi si. Kisha tutaenda kwenye kitenzi, tutahifadhi mzizi wa kitenzi imba ambayo ni imb, kisha tuondoe a. Baada ya kuondoa a, tutaongeza silabi i. Kwa hivyo sentensi mpya ambayo tutapata tukikanusha sentensi ninaimba itakuwa siimbi, siimbi, siimbi. Na mfano mwingine ambao tutatumia ili kuweza kuelewa ukanushaji katika nafsi ya kwanza ni sentensi ninakula. Ninakula. Ninakula katika hali ya ukanushaji tutaanza na kuondoa silabi ni ambayo ni kiwakilishi cha nafsi ya kwanza, kisha tutaibadilisha na silabi si kama tulivyofanya awali. Na katika kitenzi chenyewe tutahifadhi mzizi wa kitenzi kula ambayo ni l, mzizi wake ni mfupi mno. Na kisha tutaondoa a na kuambatanisha silabi i. Kwa hivyo katika sentensi yetu mpya tutakuwa na sili, sili, sili. Na najua ina sauti sawia na neno katika Kiingereza. Haya maneno mawili yana maana tofauti mno. Na sili ambayo tunazungumzia katika kipindi chetu cha leo ni hali ya kutokula. Hali ya kutokula ama ukanushaji wa kitenzi ninakula. Na tutaendelea kuangalia nafsi ya pili ambayo ni wewe. Nafsi ya pili inawakilishwa na silabi u. Katika ukanushaji huwa tunaondoa silabi u na tunaweka silabi hu. Hu. Tulivyoona katika nafsi ya kwanza, sentensi mpya ambayo huwa tunapata inaisha na silabi i. Kwa hivyo kitenzi pia kinabadilika katika nafsi ya pili. Tunahifadhi mzizi wa kitenzi ambacho tunatumia, kisha tunaambatanisha silabi i mwishoni wa kitenzi. Na kwa hivyo ukitaka kukanusha sentensi unacheka, tutaanza kwa kuondoa kiwakilishi u ambacho ni kiwakilishi cha nafsi ya pili, kisha tuweke silabi hu. Tutaondoa kiwakilishi cha wakati ambayo ni na, na pia tutahifadhi mzizi wa kitenzi ambayo ni chek, na kisha tuambatanishe silabi i mwishoni wa kitenzi kipya ambacho tunayo. Kwa hivyo ni chek, kisha tuambatanishe i. Naam, alafu kumbuka kuwa tulibadilisha u tukaandika hu. Kwa hivyo sentensi mpya ambayo tunayo katika hali ya ukanushaji ni hucheki.
Mfano mwingine ambayo tutatumia katika nafsi ya pili ili kuelewa jinsi ambavyo tunakanusha katika nafsi hii ni sentensi na unakuja. Hatua ya kwanza tulisema kuwa tunaondoa silabi u na tunaandika silabi hu, na kisha tunahifadhi mzizi wa kitenzi ambayo tunatumia, na tunatumia kitenzi kuja, kwa hivyo mzizi ni j. Kisha tunaambatanisha silabi i mwishoni ili kuunda sentensi huji. Huji. Nafsi ya mwisho ambayo tutazungumzia katika kipindi chetu cha leo ni nafsi ya tatu ambayo ni yeye. Yeye. Nafsi ya tatu inawakilishwa na kiwakilishi a. Katika hali ya ukubalifu huwa tunasema kuwa anacheka, analala, anakula, anakuja na mifano mingine ambayo kweli nadhani unaweza kunitajia, sio? Naam. Katika hali ya ukanushaji tutafanya tulivyofanya awali, lakini tofauti itakuwa ni silabi ambayo tutatumia. Tutatumia silabi ha. Katika sentensi anacheka, tujaribu kukanusha ili tuone jinsi ukanushaji unafanyika katika nafsi ya tatu. Tutaanza kwa kuondoa kiwakilishi a cha nafsi ya tatu, kisha tuweke silabi ha. Tutahifadhi mzizi wa kitenzi cheka, kisha tuambatanishe silabi i mwishoni. Na kwa hivyo sentensi mpya ambayo tutakuwa nayo ni hacheki. Hacheki. Mfano mwingine ambao tutatumia ili kuelewa ukanushaji katika nafsi ya tatu ni anakula. Anakula. Na mnajua hatua ya kwanza ni kuondoa silabi a na kuweka silabi ha. Na kisha tutahifadhi mzizi wa kitenzi kula ambayo niliwaambia ni l. Na kisha tuongeze ama tuambatanishe silabi i ili tuwe na sentensi kamilifu. Kwa hivyo sentensi mpya ambayo tunayo katika ukanushaji wa sentensi anakula ni hali. Hali. Katika vipindi vyetu vyote vya sarufi huwa tuna sehemu ya zoezi ambayo huwa tunakupa nafasi ya kuweza kuona ama kutatua maswali tofauti tofauti ili uweze kuona ni yapi ambayo umeweza kuelewa kutoka kwenye kipindi chenyewe. Kwa hivyo katika somo letu la leo, zoezi ndilo hili. Kanusha sentensi zifuatazo. Kanusha sentensi zifuatazo. Sentensi ya kwanza, ninasoma. Ninasoma. Naam. Tukikanusha sentensi ninasoma, jibu litakuwa nini? Naam. Sentensi ambayo tutapata tukikanusha sentensi ninasoma ni sisomi. Kwa sababu tunaondoa silabi ni, tunaibadilisha na silabi si, kisha tunahifadhi mzizi wa kitenzi soma ambacho ni som, kisha tunaambatanisha silabi i mwishoni. Kwa hivyo ni sisomi. Sisomi. Sentensi ya pili katika zoezi hili ni unaona. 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 Sentensi unaona tukanusha, jibu litakuwa nini? No. Naam. Sentensi unaona tukikanusha itakuwa huoni. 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 Tulisema kuwa tunabadilisha kiwakilishi u na silabi hu. Naam. Kisha tunahifadhi mzizi wa kitenzi ona ambacho ni on.
Kisha tunaambatanisha silabi i mwishoni ili kiwe na maana kamilifu. Kwa hivyo sentensi mpya ambayo tunayo ni huoni. Huoni. Sentensi ya tatu ambayo tutatumia katika zoezi letu ni anakuja. Anakuja. Na anakuja tukikanusha, jibu litakuwa nini? Naam, jibu litakuwa haji. Haji. Naam, kwa sababu tulisema kuwa tunaondoa silabi a na tunaweka silabi ha. Kisha tunahifadhi mzizi wa kitenzi kuja ambayo ni j, kwa sababu hiki kitenzi ni kitenzi kifupi. Baada ya kuhifadhi mzizi, tunaongeza silabi i mwishoni ili sentensi kiwe na maana kamilifu. Kwa hivyo sentensi mpya ni haji. Haji. Hakika tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Natumai kuwa umejifunza jambo jipya leo. Shukran sana kwa kutizama video yetu mpaka mwisho. Usisahau kuacha maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini, pia kutia like. Naam, tutaonana tena. Kwa heri.